Kuna kipindi ulikuwa una mpango wa kuwa na reality TV show.
Yeah.
Iliishi wapi hiyo?
As in, ipo kuna vitu vya kitaalamu zaidi kidogo nilikuwa tunarekebisha kwa sababu sasa reality zetu nyingi zinakuwa za uongo uongo na kweli, labda sometimes na vitu kama hivyo, au zinakuwa za mapungufu kidogo.
Ah.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia
Na kwa unafuatiliaga za Bongo, eh? Reality TV show za Bongo unafuatilia?
mshaji bwana ziona.
Ah.
Zilishai kuwepo ya
Yeah.
Yeah.
alikuwa nao nani Wema, Chidi Benz.
Yeah. Hivi Chidi Benz naye? Ah, yeah. Yeah, Chidi Benz naye sijui ilikaaga wiki ile, eh?
Ah, ilikaa muda mrefu.
Ah.
Yeah.
Haiku trend lakini. Anyways.
Kwa hiyo kujaribu kuona ni namna gani inakuwa unaboresha zaidi, kwa sababu sisema waliofanya walifanya vibaya, lakini walifanya kitu kilikuwa kipya na kila watu walikipenda.
Yeah.
Unaona unapoenda kukifanya unakifanyaje kiwe nzuri zaidi, watu wazidi kukipenda. Ya kuboresha zaidi.
Boresha zaidi. Kuwa yenyewe reality sasa, sio acting, si ndio eh?
Zote ni zenyewe. Zote ni zenyewe. Sema kuweka kiuboresha kulingana na ulimwengu ulivyokuwa na mambo yalivyobadilika.
Ila nasikia kamera tayari zimeshategwa pale Madale nini nini.
Yeah. Kama ishanunuliwa zipo.
Za CCTV au zenyewe zenyewe?
Zenyewe za reality.
Ah.
Of course kuna baadhi ya kamera zipo kule zimefungwa kwa sababu changamoto ilikuwepo ni kutafuta kamera ambazo zina quality na zina sauti vizuri na kamera ambazo zitashoot kulingana na movement inavyotokea.
Yeah.
Sio tu ikawa na shoot 24/7, lakini movement inapotokea ndio ina shoot hayo matukio. So kuna matukio mengine ukiaffect hayawezi kunoga. Kwa
Kwani kuna matukio gani yanatokeaga kule Madale?
kama nyumba ya kawaida lazima utakuwa kuna matukio, na kuzungumzia reality show hatutaki kuchagua matukio ambayo mazuri tu.
Yeah.
Lazima yaweke vitu vyote vya kweli ili mtu ajue kabisa kama maisha ya binadamu anakutaka na hivi na hivi na hivi. So wajifunze pia kwa kupitia makosa yetu na waendelee zaidi kupitia mazuri yetu.
Okay. Hapo tumeshamaliza kusalimiana naye, maana hiyo naona kama ilikuwa kama salamu.
Of course.
Tumwamkie basi afu tumuingize theater.
Okay.
Tunabadilisha.
Kuna kitu kwanza, kuna mtu hapa ameniambia Before Shizo na Godi Sheria wanasema
Eh.
Sasa
kwamba wana wasiwasi kama Diamond anajua kusoma.
Ah, okay.
Msoma hapo.
shirika la wambea duniani Shelawadu.
Ah, okay.
Okay.
Karibu, hili ndo chemba letu bana.
I don't know.
Shirika la Wambea Duniani.
Ona zingifuri zingifuri ngezinga mahala ukaka usomila desituri usojua tongozo kakata usoia na fedhuri uongo umekuja kujifanya mashuhuri kumbe chako umechaka aga mwenzako mimi turufu sikarasa mwenye nyota ya umaarufu sikupapasa tena jokali la nguvu makarata ile hotari mabubu sikwasa. Oh, mwenzako mimi turufu sikarasa mwenye nyota ya umaarufu sio za.
Hatushindwi. Ndio.
Tunabadilisha na majina yetu sasa hivi ni Dr. Sudi Brown.
Mimi naitwa Dr. Sudi Brown, daktari wa umbea.
Eh, naitwa Dr. Mzee Mkavu. Yeah, shikamoo bana.
Bwana, shikamoo bwana.
Eh, tumwamkie shikamoo. Ilikuwaje kuhusiana na birthday ya Tiffah mpaka Zari akaamua kumkwapua mwanae?
Wow.
Mtoto kukaa naye kule, kushindwa kumrudisha nyumbani na wewe ulikuwa unahitaji kusherehekea naye
Na yeah.
Birthday ya Tiffah ilivyokuwa tunatakiwa tufanye Tanzania na tunatakiwa tufanye kama unajua kama tunavyokuwa ni maarufu, hamwezi kufanya kitu kikawa kidogo, lazima kiwe kikubwa. So kwa akili yangu mimi nikasema kwa nini tusifanye ikawa event ambayo watu wote wanaweza kuhudhuria, right? Tukatafuta sponsor na kila kitu.
kama kawaida.
Lakini kwa mama yake aliona kama unajua mtoto kwanza na mwaka mmoja, tukisema tu tufanye hivyo, najua watu wakaja na viingilio kujua wengine wanakuja na mazuri yao, wengine wanakuja na mabaya yao. Kwa mtoto ni bado mdogo sana, ushaelewa. Tutakuja sometimes na tutaka kufanya mapenzi na vitu kama hivyo. Sema kama zio kija kwa mtoto na vitu kama hivyo, na kila mtu aha.
Wakamgusa, wakambemenda.
So mama yake akawa na wasiwasi. Okay, so kabidi tutakiwa tufanye sisi wenyewe kama wenyewe.
Okay.
Lakini ukitaka kufanya kitu kiwe vizuri na kilinde status, bei kwenda kuja karibu kwenye dola 30,000. 60 tu.
Dola 30 sasa na milioni 70 60 hivi.
Kama milioni 60 ni 70 kasoro. Sasa ni kizumu unaona bana, hii yote inatakiwa toke kwenye mfuko wa familia. Sasa kutoka kwa milioni 70 hata kwa mtoto mwenyewe baadaye akikua ataona kama wazazi wangu wakati wanafanya birthday yangu ya kwanza ilitumia milioni 70. Haiwezi kuwa ni ufahari. Ijapokuwa mama yake alikuwa anataka ya kawaida tu, hakuwa anataka makubwa. Sasa mimi kama mzazi nilikuwa naona kama mwanangu lazima birthday yake iwe kubwa kulingana na jina lake lilivyokuwa.
Utengeneze kiki, eh.
So kwa kiangalia nikivuta naona kama inakuja budget kubwa. So kwa tutafanya tufanye kwa kitu hicho.
Nikajaribu kumrubuni mama yake akubali tufanye, kwa sababu ingekuwa sponsors ingekuwa ni rahisi sana, upiga simu mbili tatu unaweza kufanya basi hata dola 100,000, kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wanafanya nao wanaweka weka hela. So mpaka kufikia tena mama yake kukubali hilo swala ikawa tumeshachelewa. Alafu no, kwa sababu
Na hapo alikuwa ameshamkwapua.
Na kulikuwa kuna ugomvi
alikuwa yupo South Africa
Eh, si ndio?
kati yao na nini, mambo ya Mobeto na nini.
na
Ah, ndio kipindi ambacho aliondoka naye, si ndio? Yeah.
sidhani haikuwa sababu hiyo, kwa sababu mwanangu mimi anaishi South Africa, haishi Tanzania.
Akawa amemzuia South.
So kama alimtoa Tanzania akaondoka naye, anaishi South Africa, na kipindi hicho chote mimi nilikuwa na shosho na matukio mengi sana, nasafiri mara kwa mara. So maana alikaa muda wote huko South Africa, nilikuwa napita tunaonana naye naondoka. So kufanya birthday ikaja kuchelewa kama wiki moja nyuma, ndio tumepata kuconfirm kama bana mamake kakubali, sawa tufanye hiyo.
Yeah.
Lakini kuja kuangalia kumbi zote ambazo kubwa na nzuri Tanzania zikawa ziko booked tayari.
Yeah. Mlikuwa mmetaka kubook Mlimani City au?
So ikabidi tutaka kufanya, tujaribu Mlimani City, tukajaribu kufanya Serena.
King Solomon.
Okay.
Someone ilikuwa ni ndogo.
Yeah.
Serena tukataka tufanye, kuna hoteli moja iko huku wapi sijui, mazingira ambayo watu wengi wanaweza wakaingia na ikafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
So zikawa ziko booked tayari.
Yeah, hoteli ya Ramada. Yeah.
Ikabidi ifanyike function ndogo South Africa. Na mimi sikuweza kuhudhuria kwa sababu nilikuwa najua baada hapo inakuja tena huku. So ikabidi katuma budget ya ifanyike kwa South Africa kama South Africa ili siku isipite kwa sababu siku yake kubwa.
Okay.
Then next week tufanye huko. Lakini sasa siku zilikuwa zinazidi kwenda, hapo siku yenyewe ishapita.
Yeah.
Hapo kuna uwezo tena kufanya, siku ishapita, inakuwa na I make sense. Kwa tutafute kitu ambacho kitakuwa kizuri kitafanyika kwa niaba ya mtoto, ambacho kio kitu kitachoweza kusaidia hata watoto wengine au kwa mfano kwa watu wengine au kupitia birthday yake, kwa sababu watu waje kumuona watamani kumuona. Kupitia kuonekana kwake ikapatikana hela ambayo ikasaidia baadhi ya watoto ambao walikuta wana wazazi au wana wazazi wao wana uwezo wa kuwasaidia vitu vidogo vidogo.
Wanaishi katika hali ngumu.
Yeah, ndio kwa point. So tuna nafikiri itakuwa muda.
Ndo bado mna mipango hiyo.
Yeah.
Lakini birthday ya kwanza ya mwanao haujasherehekea naye.
Ah, basi yeah, sikuwepo naye physically, lakini nilishiriki kwa sababu yeah, nikawa
Uliishia kupost kwenye Instagram. Okay. Ulikuwa naye spiritually, kiroho. Alikuwa naye kiroho lakini hapo naye hivyo.
Yuko busy alishiriki.
so nikahakikisha birthday yake inafanyika ambao wanafurahia.
Okay.
Yeah.